Hii ni Mtaa 254 na leo niko na Yakubu hapa. Nina swali moja kwako.
Yes.
Kama ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu kimoja hapa Kenya, ingekuwa nini?
Ningebadilisha sheria. Sheria kusema ya kwamba kama wewe ni mfisadi ambao umepora mali ya umma, umeumiza watu wananchi ambao ni watukufu wa nchi, wewe unafaa kunyongwa. Kama wewe ni mbakaji, hauna heshima, unabaka paka mtoto mdogo, unabaka paka wanawake bila consent, unafaa kufanyiwa nini? Kunyongwa. Kama wewe ni shoga, shetani mwenyewe hajawahi kuwa shoga, unakuwaje shoga? Unafaa kufanya nini? Kunyongwa. Na kama wewe ni mlaguzi wa madawa ya kulevya, unalisha watoto wenyewe unga, unawafanya wanapagawa, wanakosa maisha, unafaa kufanyiwa nini? Kunyongwa. Na sio jambo la kigeni. Wachina wamefanya hivyo, na ndo maana leo hii Wachina ni superpower. So yote tano tisa ni ya kwamba sheria ambayo inafaa kubadilishwa ni ya kwamba wale ambao nimewataja hawafai kuonewa huruma, wanafaa kunyongwa, na sio kunyongwa kufungwa jela, kwa kupelekwa kuwekwa kamba kwa shingo na kuhangiwa kama watu wanashuhudia wakiona.